Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli kama unavyoweza kuona hapa, nipo zangu Iringa leo. Yeah, na hii hapa ni ziara ya mikoa yenye baridi Tanzania, na hapa nipo Iringa, na hapa niliposimama ni nyuma yangu unaweza ukaona ni mnara wa saa hapa Iringa. Ni moja kati ya icon maarufu sana hapa Iringa. Ukifika Iringa inatakiwa starting point iwe hapa. Yeah. Ehe. Na hii hapa ni miongoni mwa two way, ni miongoni mwa manispaa zenye two way Tanzania. Na ukienda huku ni Dodoma Road na safari ya Arusha na maeneo mengine, lakini ukirudi hivi huku ni city center na town center au municipal center. Yeah, manispaa kabisa. So leo niko hapa Iringa, Kamwene, wenyeji wa Iringa, wajukuu wa Mkwawa, mimi niko hapa, nyinyi ndio mlimuadabisha Mjerumani. Yeah, so mimi nipo hapa leo kuja ku explore in details until further notice. So unaweza ukaniandikia unapatikana Iringa sehemu gani, na pia kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo tunaanza ziara yetu katika mkoa wa Iringa, manispaa ya mji Iringa. Kitu cha kwanza ambacho kimeni surprise hapa Iringa ni kwamba usafi Iringa, to be honest, yani hiyo ndo my first impression kuweza kuiona Iringa safi. Yani wewe mwenyewe unaweza ukaona, angalia kwanza. Yani katika video zote ambazo nimeanza nazo katika first impression, basi maeneo haya hapa ya Iringa ni maeneo ambayo ni safi, na pale kuna bango kubwa limeandikwa kwamba weka mazingira safi. So Iringa ni sehemu ambayo ni pasafi na wenyewe wanazingatia usafi. Ehe, na ndo kama hivyo unavyoweza kuiona. Na kitu kingine ambacho kimenistaajabisha, ukiangalia mikononi, si unaona ni mimi tu sijavaa sweta, lakini huku watu wote wamevaa sweta. Mimi sijajua kwa sababu nimezoea zoea joto la Dar. Ehe, lakini huku bwana kuna baridi, to be honest, kuna baridi tena sio ndogo. Humu ndani nahisi ni garden, tutaenda kuangalia katika video zinazofuata. Ndo kwanza series inaanza na leo ni first impression, lakini pale ni ofisi za manispaa kama unavyoweza kuona na mambo mengine kama hayo. Hapa ni kituo cha daladala if I'm not mistake. So sijui majina ya mitaa, lakini nipo katika barabara hii hapa kubwa inaitwa Dodoma Road. Ya, nipo katika barabara hii hapa ya Dodoma. So to be honest, hapa ndivyo Iringa, na my first impression imekuwa good sana kuhusiana na mambo ya sehemu za kulala hapa Iringa ni nafuu sana. Nimelala sehemu ya 15,000, lakini ilikuwa na maji ya moto, ilikuwa na breakfast, ilikuwa na kitu tunaita nini, wifi. So ni pazuri sana yeah. Aha, ni pazuri na usafi. Yani swala la usafi hapa mimi lazima nitapigilia msumari kila uchao. So inabidi nifanye mpango nitafute sweta kwa sababu wenyewe wote wamevaa sweta, lakini mimi sijavaa sweta. So ni muda sasa wa kutafuta sweta ili tuweze kuona tunaishije katika maeneo haya hapa ya Iringa. Ni my first impression kwa kamera, lakini nilishawahi kufika Iringa miaka kama 5 iliyopita nilikuwa hapa. Aha, na maeneo haya nayajua, nilizunguka zunguka na nilifikia kule kule juu kuna chuo kinaitwa Ruku. Yeah, so this is Iringa for you. Na wenyeji wa hapa ni Wahehe, labda sijui na Wabena, wengine mnaweza mkaniambia ni wakina nani, kwa sababu Iringa ilikuwa ndio imekula hadi Njombe ambako wanapatikana hao watu wengine, makabila mengine, lakini sasa hivi kwa kuwa mikoa imekatishwa, so mimi najua kuna Wahehe labda na Wabena au wanani, Wasangu, wanani. Niandikieni hapo chini tuweze kujua. So hapa kama unavyoweza kuona ndo CBD, tunaanza kuingia CBD ya Iringa. Yeah, this is so cool man. Aha, ndo tunaanza kuizunguka mitaa au mikoa ya baridi Tanzania. Ndio tumeanza na Iringa. Unaweza ukaona hii hapa ni barabara kuelekea soko kuu, huku hapa ni soko kuu na mtaa wa Posta. Aha, so yeah, na bajaji ni nyingi sana Iringa, bajaji ni nyingi mno. Aha, na hoja ni ile ile tutaendelea nayo kwamba je, katika hizi manispaa kufa kwa daladala na kuongezeka kwa bajaji ni maendeleo au ni tumefeli? Mnaweza mkaniandikia hapo chini. Lakini bajaji ni nyingi kama ilivyo Moshi, kama ilivyo Mtwara, kama ilivyo Morogoro, kama ilivyo kila sehemu ya katika hizi manispaa. So Dodoma Road ndio imeanzia hapa.
Ukienda huku ni Dodoma, yep, lakini huku ni Samora. Kwa ni mikoa ambayo imepakana na Njombe, imepakana na Dodoma, imepakana na Morogoro. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo ndani ya Iringa. Yeah, ni mji maarufu sana, ni kama motel. Tunaweza tukauita mji yote kwa ujumla ni kama motel fulani hivi ambapo watu wasafiri hufika na kupumzika katika mji huu, na ni mji ambao upo katika hill, panda shuka panda shuka. Kwa hiyo una mandhari fulani hivi ya international fulani. So this is how it looks like. Lakini hapa ni ofisi za TANESCO. Aha. Ofisi za TANESCO. Bado tu niko katika mitaa hii hapa ya katikati ya mji ya Iringa hiyo. Oh, hapa safi. Lakini shughuli zingine ambazo unaweza, Iringa inasifika kwa kilimo. Wanalima sana hapa, wanalima nyanya Kilolo pale maeneo yale Mbuyuni na maeneo mengine, lakini wanalima matunda. Alafu pia kuna mambo ya utalii, kuna mbuga ya Ruaha hapa na mbuga zingine nyingi, makumbusho ya Mkwawa, museums zile. So ndio hivyo mambo ambavyo yalivyo Iringa. Kwa hiyo ni mji ambao ni mzuri to be honest, na unaweza ukaona umechangamka, sio mji ambao umelalalala. So hapa ngoja tuvuke, hii barabara inaendelea hadi huku, tutaenda muda mwingine. So hapa ngoja tusubiri taa tuvuke, tuingie upande huu huku tuweze kuona kuna nini. So this is Iringa for you. Kama wewe ni mkazi wa Iringa, niandikie hapo chini kwenye comment, niambie mambo yapoje katika maeneo haya hapa ya Iringa. Ya, na ni kama ni mji wa Kikatoliki fulani hivi. Au tunaweza tukasema ni mixture. Yeah. Au tunaweza tukasema ni mixture. Yeah, so hii hapa ndio Iringa for you. Lakini hapa kuna Grand Mosque. Grand Mosque ya hapa. Ni msikiti maarufu, labda pengine tunaweza tukaenda kuswali hapo Ijumaa, maana leo ninavyorekodi video hii hapa leo ni Ijumaa. Yeah. So labda tunaweza tukaenda kuswali huko. Hapa mbele ambapo tunaelekea ni stendi ya zamani ya Iringa. Ni stendi ya zamani ya Iringa, lakini kitu ambacho kinaniuzi ni kupiga piga mziki ovyo. Wanakuwa wanakata steam. Wanakata steam, tunaweza tukapigwa copyright hapa ikawa yao. Yeah, so hii hapa ni stendi ya zamani ya Iringa kama unavyoweza kuona watu washaamka, lakini kwa sasa inatumika tu kwa ajili ya daradara. Sio tena kwa mabasi, ni strict prohibited. Yeah. Lakini unaweza ukaona this is Iringa and this is my first impression. Yeah. So this is Iringa. Hapa kuna magari ya kuelekea Tosa, kuelekea kila sehemu ya mji huu hapa wa Iringa. Yeah. So niandikie wewe umeionaje Iringa, ikiwa mi kwangu ndio my first impression kufika hapa Iringa, Iringa municipality. Yeah. Kitu ambacho mimi nawakubali ni usafi she. Ni sehemu pasafi sana. Alafu kitu kingine ni mji wa elimu. Kuna vyuo vingi hapa, kuna chuo kikuu cha Kikatoliki cha Ruaha, kuna chuo cha Iringa University, kuna Mkwawa. Yeah. I think na Teofili Kisanji. Pia inawezekana kinapatikana hapa, sina uhakika sana, so mnaweza mkaniandikia hapo chini. Yeah. So hiyo hapo ndo Iringa.
Kinachopendeza na kuvutia kwenye macho yako. Mfiko Tech Tanzania, chimbo lako la kijanja.
Na hapa ni tunaweza tukasema ni kama town center. Unaweza ukaona huku vyakula bei rahisi sana. Kwa sababu kama nilivyokuambia ni watu ambao wanalima wenyewe. Kwa hiyo Viazi na vitu vingine kama hivyo vyote vinapatikana hapa bila shida yoyote.
Ubobezi wa hali ya juu.
Yeah.
Njoo tukutengeneze simu kwa bei rahisi kabisa, iwe ni simu ndogo ama simu kubwa.
Hii hapa ndo Iringa for you. Yeah, harakati ni nyingi, watu washaamka sasa hivi.
Huna hela ya kutosha.
Watu washaamka. Na huku hapa ni town center. Yeah. Nyama sana. And this is Iringa.
Kwa shilingi 3,000 na rejareja. Karibu tuna simu
Hapa sina uhakika sana kama ni soko kuu labda au ni nini. Mnaweza mkaniandikia chini hapo, au tu ni CBD ile au Kariakoo ya Iringa, labda inaweza ikawa ndo hii. Unaweza ukaniandikia hapo chini. Kama unavyoweza kuona kelele kelele, watu wanafungulia redio kwa ajili ya matangazo na kuvutia wateja. So ndio hivyo. Kwa hiyo katika historia Iringa ni sehemu ambayo huwezi kuiacha kuitaja kwa sababu harakati za uhuru za mwanzo kabisa, ile active resistance ilifanyika katika maeneo haya huku ya Iringa, ambapo Mkwawa na jeshi lake lilipambania dignity ya watu wa Iringa. So ya watu wa Iringa na Tanganyika kwa ujumla. Kwa hiyo makabila kama hayo, japo kulikuwa kuna makabila yalisaliti yakaungana na Wajerumani, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, watu walipigwa. Aha. Na ikawa ni turning point ya African nationalism. Kwa hiyo ni mji fulani ambao hautakiwi kuachwa, ni mji ambao una historia kubwa, lakini pia paliwahi kuwa na timu ya mpira hapa inaitwa Lipuli, lakini kwa sasa hivi kwa bahati mbaya imeshuka daraja na haipo, sijui ipo wapi. Watu wa Iringa mnaweza mkaniambia. Lakini pia kuna mpaka sasa hivi kuna timu inaitwa Ceasiaa Queens, ni timu ya wanawake ipo hapa Iringa, hiyo bado ipo, na tukipata muda tutaenda kutembelea uwanja wa Samora na maeneo mengine kama fresh. Tutaenda kutembelea Samora na maeneo mengine kama haya. Lakini kama nilivyokuambia ni hill, unaweza ukaona chini chini pale, yani kama Kigali fulani, vibe la Kigali fulani. Hills. Yeah. So twenzetu kama kawaida. Kwa hiyo this is Iringa for you. Yeah. Kama unatazama kutokea Iringa, huu hapa ni mtaa, ukienda hivi huku ni mtaa wa Niki. Niki. Yeah. Na wewe unaweza ukaniandikia unaionaje Iringa, hii manispaa ya Iringa. Mimi katika swala la usafi na wapa heko, wako poa sana, wako vizuri. Yeah. Lakini sehemu za kulala zipo za kutosha na zina standard kulingana na bei yako. Yeah. Na hapa wazungu kibao, wale ambao mna ndoto za kupaa kwa kutumia visa ya ndoa, basi mnaweza mkaja kuishi Iringa. Ya, kwa sababu Iringa nako wazungu ni wengi mno. Ya, unaweza ukajikuta na wewe unawapata bibi wa kizungu ukaondoka zako ukaenda mambele. Wapo watu wenye ndoto hizo, kwa hiyo mimi nawasanua tu. Yeah. Inside Iringa. Yeah. So oh, unyama sana. Yeah. Hapa mbele kuna Great Mosque. I think ni Juma Mosque ya Iringa. Inapatikana hapo mbele hapo. Hiyo hapo mbele kama unavyoweza kuiona. Ni mji wa kitalii kama nilivyokuambia. Ngoja na mimi nichukue picha hapa. Na leo ni Ijumaa, min yaumil Juma, ninaporekodi video hii hapa katika mji wa Iringa. Yeah.
So it is what it is. Hivi ndivyo ambavyo unaonekana. Lakini ni miji mingi ya Tanzania kama nilivyokuambia ina influence za watu wa Asia na Far East. Hata Iringa pia unaweza ukaona nyumba kama zile pale. Zile pale tumezikuta katika karibia kila mkoa ambao tumeenda Tanzania hii hapa. Yeah, kwa hiyo wale pale ni Wapesian, Wahindi ndio walifika wakajenga nyumba kama zile according to history. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii hapa ni Iringa na hii hapa is my first impression here. Watu wakiwa wanapambana na maisha yao kama kawaida. Hapa ni two way. So niandikie chini kama wewe ni mkazi wa Iringa au mzaliwa wa hapa. Activities gani ambazo zinafaa mtu mgeni kufanya akiwa Iringa? Ni activities gani ambazo mtu mgeni anatakiwa kuzifanya akiwa hapa Iringa?
Karibu kwa Mtumishi Makoba ujipatie mikoba kiwango na mabegi ya mtumba kwa bei poa kabisa.
Yeah. So
Jipatie mabegi ya safari, mabegi ya shule, briefcase, mabegi ya laptop, V99, wallet na handbag zenye ubora.
hiyo ndo Iringa, Street Mosque of Iringa. Yeah. Kwa hiyo huku ndo tulikotoka mara ya kwanza kama ulivyoweza kuona ni Dodoma Road, lakini huku ndo Samora. Aha. Yeah. So ngoja tuvuke. Na hii hapa ni first impression tu kama nilivyowaambia. Hii barabara inaitwa Magari Mabovu Roads. Huko hapa Magari Mabovu Roads. Ya, na hii hapa ndo Grand Mosque, msikiti mkubwa wa Iringa. Ya, bonge moja la msikiti. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni mji fulani ambao ni kama cosmopolitan, una mchanganyiko wa watu. Wapo Wakatoliki, wapo na Waislamu, wapo kila watu, Mashia na watu wengine, na Wahindi, Wahindu wapo. Kwa hiyo ni mji ambao una support maisha ya kila jamii ya mwanadamu. Ya. Hiyo hapo ndio Iringa, unaweza ukaona view kule chini,
Simu kwa shilingi 20,000.
unyama sana.
Memory card GB 32, flash GB 32, external pad, power bank, earphone, screen protector, charger za simu, charger za laptop, MP3.
Hii barabara inayopita inaitwa Magari Mabovu Road. Ya. Hapa tuingie mtaa huu hapa, kama kuna interesting things to show. Sasa hivi bado mapema asubuhi, kama mnavyojua mimi napenda kufanya kazi zangu mapema mapema asubuhi nikiwa na energy. Yeah. Lakini huku ni sokoni kama unavyoweza kuona Iringa hii. Msikiti bado unaendelea kujengwa. Msikiti bado unaendelea kujengwa. So it is what it is. Yeah. Kwa hivyo na breakfast yangu ya leo, to be honest, sipendi kuonyesha onyesha mambo ya breakfast labda kwa dharura, lakini breakfast yangu ya leo ilikuwa bonge moja la breakfast kwa sababu nilikula mkate fulani, sijui ni mkate wa nini ule. Afu unauzwa tu bei rahisi, jelo tu, ni mtaani tu anauza. Oya, watu wa Iringa mnaweza mkaniambia ni mkate wa nini ule pale. Alafu na chai ya rangi. Oya, ilikuwa good sana, so nimeikubali hiyo breakfast ya aina ile. Ule mkate kwanza sijawahi, nimewahi kula mkate kama ule, lakini ni homemade bread, lakini haukuwa kama vile. Sijui ni mkate wa nini. Mnaweza mkaniambia hapo chini ili tuweze kujua. Ya, lakini kitu kingine ni kinacho ipo maarufu Iringa ni biashara za mbao. Ni maeneo ambayo yana watu wanalima mbao, mazao ya mbao.
Kwa hiyo inawapa umaarufu sana. Ya, kama unavyoweza kuona hii hapa ni CBD Iringa.
Nyingine nyingi
Kama nilivyokuambia daladala zimekufa kabisa.
kuendelea. Unakaribishwa.
There is no longer daladala. Zimebaki pale kama tulivyoweza kuona stendi ya zamani zipo kidogo tu, lakini bajaji ndo zimetamalaki. Ehe, kama kawaida. Na kitu ambacho unaweza ukasema nimewauliza ni kwamba je, uwepo wa bajaji nyingi katika miji ni ishara ya maendeleo? Yaani uwepo wa bajaji nyingi na kufa kwa daladala ni ishara ya maendeleo au tunarudi nyuma? So wewe unaweza ukaniandikia kwenye comment kama kawaida. Yeah, so unaweza ukaniambia hapo chini kwamba hiyo ni ishara ya nini? Kwa sababu miji mingi ilikuwa na daladala zamani, lakini sasa hata hapo wakati nimekuja 2022 nakwambia palikuwa na daladala hadi za Costa kabisa zilikuwa zimetamalaki, lakini ghafla tu mambo yame turn back na imekuwa kama hivi unavyoweza kuona bajaji zimetamalaki. Huu mtaa unaopita ni Aga Khan Street, unaweza ukaona mtaa wa Aga Khan. Tukiendelea huku yeah, so niandikeni chini kwenye comment nyinyi mawazo yenu yapoje? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini inakuwa hivyo? Nini kifanyike? Kwa hii miji midogo ambayo haina ukubwa kama ule wa Dar es Salaam, labda na miji mikubwa kama hiyo kama Mwanza. Nini kifanyike? Yeah. So this is Iringa, na kama nilivyokuambia ni mji ambao wa metropolitan, cosmopolitan, una muunganiko wa watu wengi. Hapa mbele unaweza ukaona kanisa hilo hapo, alafu kwa mbele kule kuna temple ya Wahindi. Yeah, so hiyo inakuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo maeneo haya hapa ni maeneo ya watu mchanganyiko. Kule mbele ni temple ya Wahindi, alafu hapa ni kanisa. Yeah. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni mkoa ambao kila mtu unaweza ukamfiva akaishi. Yeah. Hapa ngoja tuende huku. Huku hapa ni vyombo vya ulinzi na usalama ndio vinapatikana huku. Kituo kikuu cha polisi, zimamoto na uokoaji. Ya, watu wote wanapatikana huku. So this is Iringa, na hapa ni soko kuu la Iringa. Aha. It is what it is. Yeah. Mimi nimekuja huku leo katika frozen zone. Kama nilivyokuambia, I am my only man without a sweater. Ni peke yangu tu sina sweater. Yeah. Wengine wote wana sweta. Kwa hiyo twendeni na lakini nyinyi mnaweza mkaniandikia hapo chini kwenye comment. Iringa ulishawahi kufika mwaka gani na mambo yalikuwaje? Yeah. Hii hapa ni soko kuu la Iringa. Soko kuu la Iringa, matunda, viazi, maboga, na biashara zingine kama hizo, maharage, magimbi, embe. Yeah. Kwa hiyo matikiti. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi hapa ndivyo ilivyo Iringa. Yeah. Naendelea kuzunguka zunguka kama nitamuona homeboy, Konde Boy mmoja wapo, maana ni watu fulani ambao hawatulii sehemu moja. Bado sijakutana na Konde Boy hapa. Anayeuza korosho maeneo haya huko ya Iringa. Yeah. Lakini I think nitakutana nao. Lakini hii hapa ndio Iringa ya 2026, na hii hapa it is my first impression. Yeah. Lakini pia Humu ndani ni sokoni, soko kuu la Iringa. Sasa unajua kuna kitu kimoja lazima tuwekeane sawa. Mikoa mingine mingi, Mtwara, Morogoro, Dodoma, Mwanza, wamejengewa masoko mapya. Ushaona? Alafu achana na la Mwanza, la Mwanza kwa sababu limejengwa pale pale, ambapo lilikuwepo soko la zamani. Achana na hilo, lakini kama Mtwara limejengwa sehemu nyingine, Morogoro limejengwa pale pale, hilo nalo tuachane nalo. Dodoma limejengwa sehemu nyingine. Haya hapa kidogo inaonekana kama watu wake walikuwa watata kutoka kwenye soko la zamani ambayo ni katikati ya mji kwenda huko ambako masoko mapya hapo. Kama ile la Dodoma mpaka leo pamekuwa na maneno maneno. Sasa na hao hapa watu wa Iringa soko lao ndo hili hapa. Kwa hadhi ya Iringa manake kivyovyote vile wanatakiwa wapate soko lingine jipya. Sasa je, mimi mawazo yangu unaona tu bora pabomolewe hapa hapa, wajengewe hapa hapa, wabaki hapa hapa, lakini wakipelekwa kama nje ya mji kama iliko stand kule, yani sometimes kuna kuwa na ule utata. Watu wanakuwa hawataki kutoka huko mjini. Kwa hiyo kama vipi soko liendelee kwa hapa hapa, wabomoe hapa, wajenge hapa hapa. Alafu kama walivyofanya Tabora, wamebomoa pale pale, wanajenga pale pale. Labda inaweza ikasaidia. Ya, hapa ni mtaa wa Pera. Huu hapa mtaa wa Pera, na hapa ni NSSF Mafao House, Akiba House. Huu mtaa wa Pera huu hapa. BAKWATA Iringa. Ya, hapa BAKWATA Iringa, hapa ndo NSSF. Akiba House. Kwa hiyo hii hapo ndo CBD impression ndani ya Iringa. Ya, kama wewe ndo mitaa yako tuandikie hapo chini. Ya, kwa hiyo Jamadari Street. Ya, hiyo ndo Iringa mzee. Wenyewe watu wa Iringa mnaweza mkaniambia hali ya maisha kwa ujumla ipoje katika maeneo haya hapa. Ikiwa sasa hivi hapa napita katika mtaa wa Akiba. Lakini huu hapa mtaa unaitwa Jamadari Street. Huu hapa Jamadari Street, na kule chini unaweza ukaona Grand Mosque. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo ndani ya Iringa. Kuna maeneo katika nyanda hizi za juu kusini barafu inaanguka kabisa, sio Mafinga au sijui wapi, lakini barafu inaanguka kabisa. Yani ukifika maeneo hayo inatakiwa yaani kama uko Scandinavian countries, barafu zinaanguka kabisa. Yeah. Tutaangalia kama tutaweza kufika huko, lakini sio miezi, ni mwezi wa 6 labda. Yeah. Huko hapa ni soko kuu tunakotoka au Akiba. So this is Iringa. Hapa ngoja tuvukie huku. Hiyo hapo sasa ilikuwa ni my first impression ndani ya Iringa. Kama ulivyoweza kuona tumetembelea CBD kwa upana wake, kila sehemu ya CBD tumeiona. Kwa hivyo usiache kuendelea kunifuatilia katika season hii hapa katika maeneo haya hapa ya mji wa Iringa. Nitaendelea kukuletea na katika zoni hii kwa ujumla ya frozen zones ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naitwa Navigator Chinduli, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane katika video inayofuata. Sijui nitakuwa wapi exactly, lakini bado niko katika mikoa hii hii ya frozen zone of Tanzania. Ya frozen nimeweka tu kama kivumishi, haimaanishi kwamba ndio tunaganda, lakini ni miongoni mwa mikoa ambayo ina baridi ndani ya Tanzania. So hadi wakati mwingine, kama huja subscribe, subscribe. Tukutane katika hizo video zinazofuata. Naitwa Navigator Chinduli. Yeah.